Mgawanyiko wa kisiasa waibuka Senegal baada ya Sonko kuondolewa uwaziri mkuu. Mvutano wa kisiasa unaendelea kushika kasi nchini Senegal, kufuatia hatua ya Rais Bassirou Diomaye Faye kumwondoa madarakani waziri mkuu wake na mshirika wa karibu kisiasa Ousmane Sonko. Katika hatua inayotafsiriwa na wachambuzi kama ishara ya kuongezeka kwa mpasuko ndani ya chama tawala, spika wa bunge la Senegal, El Malick Ndiaye, ametangaza kujiuzulu nafasi yake na kueleza kumuunga mkono Sonko. Sonko, ambaye kwa miaka mingi alikuwa kiongozi mkuu wa upinzani nchini humo, ndiye mwanzilishi na mwenyekiti wa chama cha PASTEF kilichomwezesha Faye kushinda uchaguzi wa urais. Kutokana na ushawishi wake mkubwa ndani ya chama na miongoni mwa wananchi, Sonko anaendelea kuonekana kuwa mmoja wa wanasiasa wenye nguvu zaidi nchini Senegal. Taarifa kutoka duru za kisiasa nchini humo zinaeleza kuwa kujiuzulu kwa El Malick Ndiaye kunaweza kuwa sehemu ya mkakati wa kumfungulia njia Sonko kugombea nafasi ya spika wa bunge. Hatua ambayo inaweza kumpa jukwaa jipya la kisiasa na kuongeza ushawishi wake dhidi ya Rais Faye. Wakati huo huo, kuna taarifa zinazoashiria uwezekano wa mvutano huo kuhamia ndani ya chama cha PASTEF, ambapo baadhi ya vyanzo vinadai kuwa Sonko anaweza kusukuma hatua za kinidhamu dhidi ya Rais Faye kutokana na tofauti za kisera zinazozidi kujitokeza. Chanzo kikuu cha mgogoro huo kinatajwa kuwa tofauti za mtazamo kuhusu sera za nje. Sonko amekuwa akihusishwa na msimamo unaopendelea kuimarisha ushirikiano na viongozi wa ukanda wa Sahel, akiwemo Ibrahim Traore, pamoja na kuimarisha uhusiano na Rusia huku akipunguza utegemezi kwa Ufaransa. Kwa upande wake, Rais Faye ameendelea kuonyesha utayari wa kudumisha uhusiano wa karibu na Emmanuel Macron na serikali ya Ufaransa, jambo ambalo limekuwa likikosolewa mara kwa mara na Sonko pamoja na baadhi ya wafuasi wake. Licha ya Sonko kuendelea kuwa na ushawishi mkubwa wa kisiasa na uungwaji mkono wa wananchi wengi, Rais Faye bado anashikilia mamlaka ya kikatiba kama mkuu wa nchi. Hali hiyo imeibua ushindani mpya wa kisiasa kati ya viongozi hao wawili ambao hapo awali walionekana kuwa washirika wa karibu katika harakati za kuleta mabadiliko nchini Senegal. Wachambuzi wa siasa za Afrika Magharibi wanaeleza kuwa maendeleo ya mgogoro huu yanaweza kuwa na athari kubwa kwa mustakabali wa utawala wa Senegal na mwelekeo wa chama cha PASTEF katika kipindi kijacho.